Na huku maadhimisho ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani yakiendelea, inaarifiwa kuwa wanawake 9 hufariki kutokana na saratani ya mlango wa uzazi humu nchini. Naam, ni kwamba kwenye maadhimisho ya siku ya hamasa kuhusu saratani yaliyofanyika katika kaunti ya Nyandarua, wadau wa sekta ya afya walielezea wasiwasi wao kuhusu maambukizi mapya ambapo visa 5226 vipya vya saratani hiyo vinaripotiwa kila mwaka nchini. Serikali imewarai wazazi walio na watoto wenye umri wa chini ya miaka 14 kuwawasilisha kwa chanjo ili kuzuia maambukizi zaidi. Aidha, wananchi wametakiwa kufanyiwa uchunguzi wa saratani mara kwa mara ili kuanza kupata matibabu mapema.
Particular is the leading cause of cancer deaths in women and second most prevalent cancer overall. Wanawake wengi sana wale wanakufa kwa sababu ya ugonjwa ya kansa. Mimi mwenyewe dada yangu nimemzika last year kwa sababu ya kansa. Kansa yake ilijulikana kama iko stage 4. Hatunge reverse. Si mimi ndio nimesimamia madaktari. Ningekuwa na uwezo si ningesema daktari wote wakuja wamtibu, sababu ni dada yangu.
We want to ensure that 90% of our girls are vaccinated. Umesikia maneno hiyo vaccine inapeanwa. 70% are screened. Tunajua wale wako na hiyo ugonjwa. And 90% are treated who have cancer. Now in countries in the global north kama America, Europe, it is very rare kusikia mtu amekufa na cervical cancer.
So many people die. 10 million people die every year as a result of cancer. And this can lead to like one person dying every day, 1 out of 6 people dying every day. Of all the deaths, 1 out of 6 is as a result of cancer. We have to do something.